Awali ya yote ni chukue fursa hii kushukuru sana serikali ya Uholanzi ambayo ndio wafadhili wa mradi huu wakishirikiana na Global Peace Foundation ambao ndio watekelezaji ambao wamewezeshwa kwenye kutekeleza mradi huu, ambao unahusu swala la ulinzi shirikishi katika uzalendo na ulinzi. Ni mradi unaohusiana na masuala ya swala la kwa ujumla swala la usalama. Lakini kwa mradi huu sasa ambao watekelezaji wake ni Global Peace Foundation, ambao sasa sisi tutashirikiana nao kama wilaya kwamba polisi jamii pamoja na vikundi mbalimbali vya wananchi kihusisha vijana na wanawake katika utoaji wa elimu na katika kuwaelekeza masuala mbalimbali, namna ya kuwa uzalendo na namna ya kuthamini yale mambo ambayo ni yanagusa maslahi yetu ya nchi. Ninaamini kabisa kwamba mradi huu utakuwa ni msaada mkubwa kutusaidia katika kuhakikisha swala ya ulinzi na usalama.
I'm very happy with what we did today. We inaugurated this project that will help keeping safe Lindi and Ruvuma province, and this really works. Huh? This project is executed by the Global Peace Foundation, and it really works together with everybody. And the idea is that you can only keep the security of the land together.
Na leo tunashukuru tumezindua mradi huu wa uzalendo na ulinzi jamii shirikishi ambao utafanyika katika mikoa miwili, mkoa wa Ruvuma na mkoa wa Lindi, katika wilaya mbili, kila mkoa wilaya moja moja. So malengo makuu ya huu mradi ni kuboresha masuala ya ulinzi na usalama kwa kuwashirikisha wanajamii wakiwemo wanawake na vijana, jinsi gani wanashiriki katika ulinzi na usalama wa jamii zinazowazunguka.
Leo tuko hapa katika uzinduzi wa mradi huu wa jamii shirikishi na uzalendo na ulinzi kwa jamii, ambapo ubalozi wa Netherlands kupitia balozi wake wamekuja kutuzindulia rasmi mradi huu ambao utatekelezwa kwa muda wa mwaka mmoja katika wilaya yangu Nachingwea. Tufahamu kwamba ukanda huu wa kusini, hasa hasa huu maeneo ambayo sisi tuko jirani na nchi ya Msumbiji, wakati mwingine hakuna hali sio nzuri, na wakati mwingine vijana wetu au watu wetu wanakuwa wanapewa ushawishi mbalimbali katika kutenda mambo ambayo sio sahihi. Kwa hiyo kuja mradi huu ambao unaonyesha jamii inatakiwa ishiriki na ionyeshe uzalendo wa hali ya juu na kutunza amani, basi ndio ambao tumezunguka. Kwa hiyo sisi kama wilaya ya Nachingwea tumeupokea kwa mikono miwili na tuna matumaini kwamba tutaenda kufanya vizuri sana, kwa sababu mradi huu unahusisha vile vile vyombo vya ulinzi kwa maana jeshi la polisi.
Mimi naomba nifikishe tu ujumbe wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Kunenge aliyefikisha ujumbe wake kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Zainab Telack. Anawakaribisha sana sana Lindi. Karibuni sana sana Lindi. Tumemsikia mkuu wa wilaya ya Nyasa na yeye kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma anasema asanteni sana na karibuni sana kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu. Mradi huu kwa mkoa wa Lindi unakwenda kutekelezwa wilaya ya Nachingwea. Na mradi huu unakwenda kugusa moja kwa moja jamii kupitia jeshi la polisi. Ndio maana tunao wawakilishi hapa kutoka Dodoma, Mheshimiwa Afande IGP, tunao mwakilishi wake hapa atatupa neno zuri. Kwa hiyo taasisi ya Global Peace inatekeleza miradi mbalimbali ya kijamii ya kujengea uwezo jamii, ya kuinua vikundi mbalimbali, wakina mama, vijana, watoto. Wanakwenda kuwajengea uwezo na katika kutaka kukuza taifa ambalo kila mmoja atawajibika kwa ajili ya mwenzake. Hakuna atakayefumbia macho na changamoto mbalimbali. Kuna dhana fulani ya kumaliza kesi kifamilia, uongo uongo. Lakini kuna dhana mbalimbali za kwamba jamani, hilo jambo dogo tutalimaliza wenyewe. Lakini kuna dhana mbalimbali za kufumbia macho changamoto mbalimbali. Lengo letu tuwe na jamii ambayo yenye amani, yenye haki, yenye upendo. Sasa tunapopata taasisi kama Global Peace ambazo inafanya kazi nchi nzima, leo hii wanakuja Lindi, wanakwenda Ruvuma na wanafanya kazi Mtwara.
Tunawashukuru sana na tunawaahidi ushirikiano. Uwepo wa jeshi la polisi hapa kutoka Dodoma ngazi ya mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, viongozi wote tumesafiri tumekuja hapa, maana yake ni kwamba tuko pamoja.
Dataflow inakuletea intaneti ya uhakika, ni salama na huunganisha kwa haraka. Unganisha na watu zaidi ya 30 kwa wakati mmoja. Inakaa na chaji kwa muda mrefu zaidi ya masaa 11. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.